Leo saa 3 asubuhi hapa Tanzania, saa 3 asubuhi. New Zealand wao ni saa 1 usiku. Sisi saa 3 asubuhi hapa New Zealand ni saa 1 usiku. Leo hiyo nazungumza, Hawaii, kuna mji unaitwa Hawaii, ni sehemu ambayo imeunganishwa na Marekani. Saa 3 ya asubuhi hapa, mimi naangalia Hawaii ni saa 2 usiku. Yaani sisi ni saa 3 asubuhi leo hii. Saa 3 asubuhi sisi hapa, Hawaii ni saa 2 usiku. Tafsiri yake, tulipokuwa sisi saa 1 asubuhi, maana yake wao walikuwa ni saa 12 jioni. Haya, naomba sasa kuanzia huyu Jahil Shafi na wengine waje waniambie ni vipi anafunga mtu anayeishi Hawaii au New Zealand, anafunga mchana wa Saudia ambao ndio mchana wanaosimama mahujaji. Anafungaje kwenye ile siku wanayosimama mahujaji? Anafungaje mtu wa Hawaii wakati hiyo juzi watu mahujaji wanasimama, sisi saa 1 ndo tunaanza kufunga, wenzetu kule Hawaii ndo wako usiku, wanaingia usiku, ndo kwanza wanauanza, ndo kwanza saa 12 jioni wanauanza usiku, wanaianza siku nyingine pia, kwa sababu tarehe zinabadilika magharibi, wanaianza siku nyingine pia, maana yake wanaanza tarehe mpya, siku mpya. Sisi ndo kwanza tunaanza kufunga, tuko saa 1 asubuhi. Hawa wanafunga vipi? Maanake ima watakuwa walifunga siku ya nyuma yake, ima watakuwa walifunga siku walioimaliza ambayo sio mchana ule wa Saudia. Sasa kwa sababu mchana wa Saudia unaanza, wao wanamaliza jioni. Haiwezekani.
Na mwanachuoni Abdullahi ibn Jibrin aliulizwa kwamba kuna watu tunatofautiana nao masaa, masafa na nini, akasema afunga ni ile ile, sisi tukimaliza magharibi kufunga kwao inaingia asubuhi, kwa hiyo kwao watatakiwa kufunga Arafa yao. Lakini mtu asije na maneno akasema kila watu wawe na eneo lao. Ukisoma katika kitabu Kifayatul Akhyar ambacho ni moja katika vitabu katika fiqhu ya alimamu Shafi'i cha mwanachuoni Taqiyuddin, anasema wa waqtul wuqufi min zawali shamsi yauma Arafa ila tulu'i lfajri. Kuna khilafu kwa wanachuoni kuhusu kwamba je, Arafa yaanza wakati gani? Katika fiqh ya alimamu Shafi'i, kisimamo cha Arafa kinaanza baada ya kupinduka kwa jua, na wakati huu wa Arafa unakwenda mpaka alfajiri. Mfano kama sasa tujalie leo ndio Arafa, kwa hiyo Arafa itaanza wakati huu, itakwenda mpaka alfajiri. Kwa hiyo hata wale ambao kwao ni usiku, siku hii kisimamo hiki watakidiriki. Kwa hiyo hakuna hoja katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanaeleza maneno kwamba wanawachuoni wenyewe wa Saudia hawataki, wanaeleza kwamba kila watu wawe na miezi yao. Haya maneno si ya kweli. Lajnatu Daima ni kamati ambayo inategemewa, na lajna hii ilikuwa inaongozwa na Sheikh Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, lakini kwa sasa inaongozwa na Sheikh Swaleh Al-Fauzani. Wakaulizwa kuhusu siku ya Arafa, wakasema yaumu Arafa huwa al-yaumu alladhi yaqifu fihi an-nasu bi'Arafa, siku ya Arafa ni ile siku ambayo watu wanasimama Arafa. Fa idha aradta an tasuma, unapotaka kufunga, fa innaka tasumu hadha al-yawma, basi funga siku hii ambayo watasimama mahujaji. Usisubiri kwamba mimi nina mwezi 9 wangu. Wewe ukijua leo ni siku ya Arafa, basi funga ili uweze kupata ule ujira aliyoutaja Rasulullah Aliposema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wassanata allati ba'dahu.